Hello King Gold Chains, au niseme Tyga. Tyga bana, yeye anasema kwake, kwa upande wake, msichukulie vibaya hii, anasema kwa upande wake Nicki Minaj ndo rapa bora wa kike wa muda wote duniani, yani the goat, the female goat ni Nicki Minaj. Yes, Tyga yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba Nicki Minaj ndo rapa mkali wa muda wote when it comes to rappers wa kike, na anasema ana full package, yani ana punchline, ana deliver kile kitu ambacho anataka kukideliver, yani ana pockets, ana uchaguzi mzuri, yani ana kila kitu, yani ana ubunifu. Anasema kwake yeye Nicki Minaj anabaki kuwa rapa bora wa kike kwa muda wote kwa upande wake yeye. Lakini pia hii haitanishtua sana kwa sababu Nicki Minaj na Tyga, si unajua wote ni zao la Lil Wayne na Birdman kupitia Young Money, Cash Money Records. So yeah, lazima avutie upande wake. Ni sawa sawa tu, unajua Wayne alishangaa kusema kwamba Gucci Mane ni rapa, anatajwa kuwa rapa bora kuliko Drake. Akasema okay, I don't know, but it's okay, good for my man Gucci Mane, but for me Drake is the best. Bado hautashangaa kwamba Lil Wayne kwa nini anamtaja Drake, kwa sababu ni zao lake, yeye ndo he made him that way, so lazima amtaje. Lakini pia ukisikia Drake anakwambia Nicki Minaj pia ni rapa wa kike bora wa muda wote, hutashangaa. Ni sawa sawa sasa hivi huyu nani tunamwita Offset akwambie ni Cardi B ndo rapa bora wa kike wa muda wote duniani. Sasa utashangaa vipi? Si mkewe? Ndo mambo yanavyoenda. Au yule producer wa Megan Thee Stallion akwambie, au Jay-Z akwambie Megan ndo rapa bora wa kike wa muda wote duniani. Kwa yani hautashangaa kwa sababu ndo zao lake, na hiyo ni njia nzuri ya kumpromote mtu, kwa sababu hii music industry ni biashara. Kwa hiyo ukivutia upande wako huwezi ukajua unachokitengeneza kwa muda huo huo, unaweza ukajua kwa miaka michache baadaye. Lakini ndio hivyo, T-Row, King Gold Chains, Baba Cairo, King Cairo anakuambia kwamba Nicki Minaj ndio rapa bora wa kike wa muda wote kwa upande wake. Na naelewa kama mtu ambaye tumekuwa tukiona wanakuwa kwa pamoja, tumekuwa tukiona the way wanatafuta sasa kujitafuta kukaa wenyewe wenyewe, wanatoka kwenye mikono ya Lil Wayne, tunaelewa kwamba they have to be this way ili sasa ile asili isipotee. Tunamwona Tyga, tunamwona Nicki Minaj, tunamwona Drake, tunamwona Wayne, tunamwona Birdman. Birdman mwenyewe anasema yeye mwenyewe ni goat maker. So anapokuja Tyga kusema kwamba Nicki Minaj ni goat when it comes to female rappers, unaelewa kwa sababu goat maker amewatoa hawa na yeye mwenyewe, na tunakuja kumuelewa Birdman kwamba okay. So Tyga umesema Nicki Minaj ni goat, alafu Birdman anatuambia yeye ni goat maker. Yeye alimleta Wayne, Wayne akawaleta kina Nicki Minaj. Okay, we can understand. So yeah, Tyga anasema Nicki Minaj ni rapa wake bora wa muda wote kwa upande wa rappers wa kike.